Mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kusimamia kikamilifu sekta ya nishati nchini ili kukuza uchumi. Mheshimiwa Rais ana matamanio makubwa ya kuifanya sekta ya nishati kuwa chanzo cha ukuaji wa uchumi na kuboresha sekta nyingine ikiwemo viwanda ambavyo ukuaji wake unategemea zaidi uwepo wa nishati ikiwemo mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa manufaa ya nchi zetu mbili katika kukuza biashara, viwanda vya uzalishaji, kuongeza ajira pamoja na kuvutia wawekezaji ambao wanatarajia kukuza teknolojia na ujuzi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, baadhi ya wadau wa maendeleo wamekuwa na mashaka katika kuendeleza mradi huu wakihofia kuwa unaweza kutekelezwa pasipo kuzingatia athari za kimazingira na haki za kibinadamu. Mradi huu umefanyiwa tathmini ya kina ya kimazingira na kuhakikisha kuwa utekelezaji wake hauna athari ya kimazingira na kwa jamii. Mradi huu kwa upande wa Tanzania unagusa watu 9513 ikiwemo taasisi mbalimbali. Miongoni mwao ni watu 331.